Yes, sawa jama, moto unawaka huku Zuchu, huku Tanasha Donna. I mean, pia hapa tuko na Zuchu hapa na Tanasha Donna. And wewe pia utaniambia side yako ni ipi sasa hivi, yani uko upande gani kati ya huu upande wa Tanasha Donna, lakini pia hapa upande wa kwake mrembo Zuchu kutokea pale WCB. Bana, mi niko na mafua fulani hivi, sio kesi. I believe pia unanisikiliza na kuenjoy pia fresh sana tu sasa hivi kutokea popote pale ambapo unaaminia Marjo. Mimi naitwa Samba Sambizo, mtoto wa Mama Samba. As I told you, pia sauti yangu iko good good, lakini mimi naamini kila kitu kinaenda sawa na inaruhusu pia mimi na wewe kwenda sawa, so good to go sasa hivi hapa kwa hiki ambacho kinaendelea kupitia kwenye mitandao huko, yako mengi ambayo yamejiri, lakini hili la Tanasha Donna na Zuchu nimeona sio kesi, ngoja nililete hapa then tulikalia kikao mimi na wewe bandugu, si ndivyo eh? Karibu sana kama ndo kwanza unajoin na mimi kutokea popote pale ambapo unaitazama hapa, naitwa Marjo Mayara, mimi nimekujuza pia ni Sambizo mtoto wa Mama Samba. Make sure pia wewe wakati unaniandikia ujumbe wako una bruza kidogo, unaweza ukaniambia pia jina lako jingine, ukiachana na hili ambalo lita happen hapa chini, jingine tu unaweza ukaniambia pia. Bana, mimi nimekujuza, mimi naitwa Samba, lakini unabruza naita Sambizo, si ndivyo? So wewe pia unaweza ukaniambia alafu mbele pale au vipi? Saa kwa Tanasha Donna na Zuchu, vita imezidi kuwa kali, na mara ya mwisho mimi nikukumbushe, vita ilianza ile siku ambayo tulijuzwa kwamba Tanasha bana alikuwa behind the stage wakati Diamond Platnumz ana perform, yeye pia alikuwa chachu ya Zuchu kubeba mabegi. Kwa hivyo kuna kijibifu hapa, wewe nisikilize tu, sikio lako muhimu. Kati ya wanawake ambao wamezaa na Diamond Platnumz, Tanasha Donna amekuwa na sifa fulani hivi za peke yake. Moja ni kuonekana amekuwa hana jealous sana na hawa wanawake ambao wamezaa na Diamond Platnumz, kwa zote wamekuwa marafiki zake wa karibu, unajua zile. Lakini hili la Zuchu ni kama limekuwa tofauti kidogo, si unajua tena, yeye ndiyo amekaa pale kwa baba. Inawezekana pia amekuwa rafiki mzuri na hao wengineo kwa sababu wao hawapo sasa hivi na baba mtu, au vipi bwana? Unapomzungumzia Zari the Boss Lady, yeye hayupo sasa hivi na baba mtu, ama unapomzungumzia Wema Abraham hayupo na baba mtu Wema. Ukirudia Hamisa pia the same, lakini kwa Zuchu kidogo mkanganyiko pale. Mapenzi bana, anasema sikitiko la msiba la shinda msiba, la mahaba la shinda msiba. Hivyo tu unaweza kuwa unapenda kusmile na kila mtu, lakini linapokuja suala la mapendo, aha, inakuwaga changamoto sana bana. Moja kati ya jumbe nzuri ambayo mwanangu umeandika hapa down, nikipita nayo inaweza ikawa kitu poa pia. Umeandika vitu fulani hivi hizi wakati nawaza namna ya kupita na ujumbe hapa bana, kuna hii video ambayo ameishia Tanasha Donna, and that's why kama unakumbuka mwanzo nikasema moto bana umekuwa unawaka sasa hivi. Ni nadra sana kumuona Tanasha Donna akiwa anashare hizi video akiwa anacheza, lakini hii huenda ikawa moja kati ya video bora ambayo mimi nimemuona Tanasha Donna akidensi. Sema wakurungwa sasa. Sijajua Zuchu ametokea wapi hapa. That's why ukikumbuka mwanzo nimezungumza pia kwamba hii ni vita ambayo huenda ikasababishwa na mashabiki. So msanii kama msanii unatakiwa kuwa na akili zako binafsi timamu kabisa, ili usije kuendekeza ya mashabiki zeni ukaingia kwenye majanga, si ndivyo? Tumeshuhudia bifu nyingi za wasanii zimeanzishwa na mashabiki and then baadaye inakuja kuwa kweli, cause tuliona pia Harmonize na Diamond Platnumz, ukifuatilia vizuri soko soko zao zile zilianzia kwa mashabiki kuwashindanisha nani mkali nani mkali, hivyo tu. So huwa inategemea pia na uwezo wako wa kucontrol kile ambacho mashabiki wanakuwa wanakizungumza. Kwa upande wa Tanasha Donna, utofauti ni kwenye hii video ambayo ameishare, kila mtu amekuwa anamtagi Zuchu, lakini asilimia kubwa ya jumbe hapa kila mtu anasema humwezi Zuchu, mambo ya kucheza mwachie Zuchu. Sasa inawezekana pia ukawa unajiuliza hii Zuchu inatokea wapi? Nimetazama vizuri hii video. Kuna aina fulani ya uchezaji ambao alikuwa anafanya Tanasha Donna hapa. Kama huwa unafuatilia vizuri Zuchu anapokuwa anacheza kwenye ngoma zake, utaona kama kuna kufanana fulani. So siwalaumu mashabiki wanaosema acha kumgeza Zuchu humwezi na vitu kama hivyo hapo, kwa sababu kuna namna bana.
Nadhani imetokea automatic tu, mimi sidhani kama anamgeza, lakini ameshauriwa pia kwamba achane na kucheza, yeye adili tu. Kuna jamaa hapa anasema achana na mambo za kucheza cheza mziki, mwachie Zuchu, wewe endelea kupambana na kubadili shape ama kutengeneza shape yako, lakini mambo za kucheza hizi bana, hebu mwachie Zuchu. Sasa you know, pia maybe umekutana na hizi challenge, umekutana na hizi video za Tanasha Donna akiwa na yarudi, as you know. Nimesema pia licha ya Tanasha Donna kuwa na ngoma ambazo zinachezeka, lakini ni ngumu kumuona akicheza. Mfano mimi nakumbuka goma lake lilikuwa linaitwa Gere, mle ndani yuko na Diamond Platnumz, pia sikuona akiwa anacheza sana muziki, lakini sio case kwa sababu the way unazidi ku grow, vitu vinabadilika kwenye maisha, si ndivyo eh? Unakuta unaanza kupenda sana muziki, unapenda kucheza na vitu vingine kama hizo hapo hizo bandugu, si ndivyo eh? Kwa hivyo kwa Tanasha Donna sio kesi bandugu kutokea Kenya, mnaweza mkaniandikia pia kile ambacho mnakiona right now, au vipi bwana? Mtazamo ni kitu poa sana. Unaweza ukaniambia tu binamu, hii hapa ina sound hivi, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Lakini pia kwa mtazamo wako wewe unavyodhani kuna ubaya gani kwa hiki ambacho Tanasha Donna amekifanya and then watu kuanza kulireti ama kumshauri amwachie Zuchu eti akomae na kubadili shape? Ushauri wako utakuwa muhimu pia, unaweza kumshauri chochote, lakini kubwa zaidi pia unaweza kuwashauri hawa wanandengo hapa. Hizi comments ni mingi sana hapa, wish nipite nazo mbili tatu. Watu wanatoa ushauri kwa Zuchu, sema matusi bandugu, matusi banatukana sana, inakuwa shida kidogo, tunashindwa kudili na vitu vya muhimu, unaona eh? Matusi yanapokuwa mengi na kwa changamoto, kwa hivyo tunajikuta tunashindwa kudili na vitu vya muhimu. I wish kama ningekuwa nakutana na jumbe tu ambazo hazina matusi, ingekuwa raha kweli. Watu wanaandika point ila matusi yanakuwa mengi sana. So huyu ni Tanasha Donna, lakini nafikiri amerudi kwa energy kubwa sana kwenye mziki wake. Kwa mfano kuna huyu jamaa anaandika hapa pia sema umerudi vizuri, lakini kumbuka ulichezea bahati, ukutakiwa kumwacha Diamond Platnumz akaenda zake, ungesubiri eti lakini akufikishe sehemu fulani kwenye muziki then uende zako. Nafikiri wakati Tanasha anatoa ngoma zake akiwa WCB hatukumuona kama yuko serious eh. Tulikuwa nahisi maybe kwa sababu tupo pale kwa Simba, lakini yuko very very serious. Very very serious. Ila kama jamaa alivyoongea hapa, I think kuna kitu Tanasha angesubiri bana. Jua mapenzi na kazi ndio shida inapoanzia hapa, lakini angesubiri kidogo. Kuna movement fulani zingefanyika hapa kati yake na Simba, then akaendelea na life lake, au vipi bwana? Biangu ni hayo tu bana, mitazamo muhimu pia tunaitoa, si ndivyo eh? Sema kiroho safi, huyo ndio Tanasha Donna, na hivi ndivyo dunia inavyokwenda. Wanazengo wanazungumza hivyo. Binamu yako hapa kazi naye, mimi naitwa Samba, mtoto mama Samba, naruhusiwa kusign out video hapa, but I will be back baadaye baadaye. Endelea kuenjoy kutokea popote pale ambapo unaenjoy kuitazama Marjo. See you next time until we meet again. Bye bye.